Yetu japokuwa tunaitoa sasa hivi Februari, lakini ni ya robo ya kuanzia Oktoba mpaka Disemba. Mara ya mwisho tulikutana hapa tukapeana taarifa ya Septemba mpaka, I mean kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 9, si ndio? Kwa sasa hizi tunaenda kwenye robo ya pili ya kuanzia Oktoba mpaka Disemba. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU mkoa wa Lindi kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU imeendelea na majukumu yake ya moja, uzuiaji rushwa, lakini pia la pili la mapambano dhidi ya rushwa. Katika jukumu la uzuiaji rushwa tumetekeleza majukumu manne ambayo ni ya kwanza, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliyopo mkoa wa Lindi. Ya pili, tumefanya warsha na wadau wetu wa mapambano dhidi ya rushwa, wadau mbalimbali. Ya tatu, tumefanya uelimishaji umma, lakini vile vile tumetekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwenye mkoa wetu wa Lindi. Sasa niende na moja moja. Tuanze na ile ya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Kwenye uzuiaji rushwa, katika kipengele hichi cha kufuatilia miradi ya maendeleo, TAKUKURU mkoa wa Lindi imefuatilia utekelezaji wa miradi 34 ya maendeleo ambayo inatekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Lindi, ambayo ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 15.811. Miradi hiyo ni ya sekta za ujenzi, afya, elimu pamoja na maji. Kati ya miradi hiyo iliyofuatiliwa, hiyo miradi 34, tumebaini miradi 7 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 9.27 ikiwa na mapungufu madogo madogo. TAKUKURU kupitia miradi hii waliwashauri watekelezaji na idara husika za miradi hiyo na mamlaka zote zinazohusika kuweza kurekebisha mapungufu hayo, na wamekamilisha hayo marekebisho. Kwa maana hiyo sasa imekwenda vizuri. Ukiangalia kwenye kiambatisho chetu namba 1 utaona hiyo miradi ambayo tumeitembelea na kuikagua. Nikianza kwenye hicho kiambatisho namba 1, tumetembelea ujenzi wa kituo jumuishi cha utoaji. Mnajua ukiwa unaenda hivi Mitwero pale mahakamani kuna kituo kinajengwa. Kile ndo kituo jumuishi ambacho kile kituo kina thamani ya shilingi bilioni 8. Tumekwenda tukakikagua, kulikuwa na kasoro ambazo mkandarasi ameelekezwa kurekebisha na sasa anaendelea na utekelezaji wa mradi huo. Lakini vile vile mradi mwingine ambao tumetembelea ni wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Lilombe ambayo iko Liwale. Ujenzi huo una thamani ya shilingi milioni 560.52552 na tayari na wenyewe wameelekezwa yale mapungufu ambayo yamebainika wakayarekebisha. Ukisoma kwenye jedwali utaiona. Lakini vile vile ndani ya hiyo miradi ya elimu kuna mradi mwingine wa ukarabati wa shule ya msingi Kiranjeranje ambao una thamani ya shilingi milioni 25.3 na milioni 25 na 3,817, na yenyewe wamerekebisha mapungufu ambayo tumewaelekeza. Ukienda kwenye jedwali utayaona ni mapungufu gani ambayo wamerekebisha. Lakini vile vile tumekwenda kwenye mradi wa afya. Miradi hii ya afya ilikuwa ni mitatu. Ya kwanza ni ya ujenzi wa kichomea taka, kwa maana ya kichomea taka, vyoo, shimo la kondo la mama na mnara wa maji katika zahanati ya Mtakuja Ruangwa. Na yenyewe hii tumefuatilia, ilikuwa na mapungufu kwenye hicho kichomea taka, lakini vile vile kwenye sehemu hizo ambazo zina nani kwa ajili ya kutiririsha maji. Vingine tulichofanya Luchelegwa, sore, kiko Ruangwa na chenyewe hiki kituo kina thamani ya shilingi milioni mia mbili Lakini vile vile tumefuatilia utekelezaji wake ulikuwa unasuasua. Baada ya kufuatilia wamefanya marekebisho na sasa kituo kinaendelea na ujenzi kama ilivyopangwa. Na kingine ni mradi wa ujenzi wa zahanati ya Makangaga Kilwa yenye thamani ya shilingi milioni 50. Lakini vile vile tumefuatilia miradi ya ujenzi wa barabara ya mkoa wa Lindi, wanaita mradi Lot 1 routine maintenance and recurrent maintenance ya works along Nachingwea Kilimalondo Road and Lot 2 periodic maintenance works along Nachingwea Kilimalondo Regional Road. Hii hapa. Na nyingine iko Kilimalondo Nachingwea. Hizo tumefuatilia na mradi ulikuwa na jumla ya shilingi milioni 633 na yenyewe wamerekebisha mapungufu ambayo yalibainika kwamba mkandarasi alikuwa hajafanya, kwa hiyo akarekebisha. Hiyo ni kwenye miradi ya maendeleo, ambapo maazimio ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika wakati wa uchambuzi wa mifumo iliyowekwa na kupangwa kwa muda wa utekelezaji wake. Tukirejea kiambatisho namba 2 tutaona hiyo warsha tulioifanya kwa wadau. Ukienda jedwali namba 2, jedwali namba 2 ndio ambayo tunasema tumefanya hizo warsha kwa wadau. Ya kwanza tumefanya ya mazingira, tuliangalia utupaji taka holela, taka ngumu ndani ya mkoa manispaa yetu ya Lindi, na tukaona pia ucheleweshaji wa uondoshaji wa taka. Kama mnavyofahamu, ukizunguka mtaani wakati mwingine unakuta matakataka yanakaa muda mrefu. Kwa tuliona wananchi wengi wanalalamika ni kero. Kwa hiyo tukakaa nao manispaa na tayari wamefanyia kazi, wanaendelea na zile changamoto ambazo zilikuwa zimeibuka tayari walishazitatua. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea na utekelezaji wa majukumu. Lakini vile vile tumefanya nyingine inayohusu uchaguzi. Kama mnavyojua, tulikuwa na zoezi la uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo zoezi lilihitimishwa mwezi Novemba. Lakini tulikuwa tumefanya warsha na wadau wanaohusika kwenye uchaguzi, tukawaambia mianya ambayo tulikuwa tumeibaini na wao wakarekebisha. Tuna imani uchaguzi mkuu wa mwaka huu, uchaguzi mkuu ambao tutaufanya Oktoba 2025, tuna imani ile mianya ambayo tuliwaambia haitajirudia, itakuwa imeboreshwa. Lakini vile vile tumefanya warsha nyingine na wadau CWT, chama cha walimu mkoa wa Lindi. Tumeangalia udhaifu ambao tumeuona katika utoaji taarifa za chama, lakini vile vile utunzaji wa kumbukumbu pamoja na utumiaji wa mifumo ya kupokea malalamiko pamoja na maoni. Tumeona ilikuwa na kasoro na tukapeana maelekezo. Nadhani saizi watakuwa wamesharekebisha, wanaendelea na kurekebisha zile zingine ambazo bado hawajazifanyia kazi. Maana nyingine hizi za mifumo zilikuwa juu ya uwezo wao, wanaendelea kuzirekebisha. Lakini vile vile tumefanya warsha nyingine na wadau kwenye leseni za biashara, kwenye afya kwa maana ya damu safi na salama, kwenye mifugo, kwenye sheria. Fanya uelimishaji wa wananchi na wadau wote ndani ya mkoa wa Lindi kikamilifu, na yafuatayo ndo ambayo yamefanyika. La kwanza, tumeimarisha vilabu vyetu 54 ambavyo viko kwenye shule za sekondari na vyuo na primary. Lakini vile vile tumefungua klabu nyingine 3 mpya katika shule za msingi na sekondari, na hivyo kufanya jumla ya klabu sasa zinakuwa 57. Aidha, pia tumefanya mikutano ya hadhara 17, tumefanya semina 7, vipindi vya redio 8, uandishi wa makala 11 na maonyesho 3. Ukienda kwenye kiambatisho namba 4 utaona sasa hizi semina zimefanyika wapi, hizi klabu ni klabu gani ambazo tumeimarisha na zile mpya ambazo tumefungua, pamoja na mikutano ya hadhara, vipindi vya redio tumerusha Mashujaa, nadhani kama wapo watakuwa nafahamu hiyo, na vingine utaviona kwenye jedwali namba 4. Ya mwisho kwenye uzuiaji rushwa tumefanya utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki.
Hii programu ya TAKUKURU Rafiki inakwenda inatusaidia sisi, tunakwenda kata kwa kata, na katika kata husika tunakwenda na wataalamu mbalimbali. Kwa mfano, wanaweza wakawepo TANESCO, wa maji, wa barabara. Maswali yakiulizwa au wakiainisha matatizo, wananchi wanaambiwa waainishe matatizo yao kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani anakuwepo. Wanaainisha matatizo yao, na yatakavyoainishwa basi watendaji tulioambatana nao wanatoa majibu papo kwa papo. Na kama kutakuwa na maswali ambayo au majibu ambayo yanahitaji ngazi zingine za utawala, basi wanachukua wanakwenda kupeleka kwa wahusika ili waweze kuyatolea majibu. Na katika kipindi hiki sasa cha Oktoba Disemba tumetekeleza jukumu hili kwa kutatua kero ambazo zimewasilishwa kwa wanufaika na huduma hizo ambao zilihusika. Sekta zilizohusika zilikuwa ni sekta za elimu, afya, nishati, maji na ujenzi unakatika katika, lakini hawa walisema kabisa hawapati umeme. Kwa hiyo tukakubaliana na mkandarasi ambaye alikuwa ameingia mkataba amalize kutekeleza hilo, na hapa tunapoongea yuko site anaendelea na kazi. Lakini vile vile hospitali ya wilaya ambayo iko wanaita Kikwetu, si ndio? Iko kule ile hospitali ya wilaya, wanasema na yenyewe kulikuwa na shida, lakini mradi saizi unaendelea katika hospitali hii na umeshaanza na uko hatua ya nguzo zimeshawekwa. Kwa hiyo hii ni programu yetu ya TAKUKURU Rafiki ambayo inasaidia. Hizi ni mfano tu wa sekta ambazo nimewatolea za nishati pamoja na nishati I mean, katika manispaa yetu ya Lindi. Uchunguzi mkoa wa Lindi kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba tumepokea taarifa 46 za malalamiko ambayo yalipokelewa ofisini, na kati ya haya malalamiko 46, malalamiko 21 yalikuwa hayahusu rushwa na ambayo yalikuwa yanahusu rushwa yalikuwa ni 25. Haya ambayo yanahusu rushwa yameendelea na kuchunguzwa na yako kwenye hatua mbalimbali. Ukiangalia kiambatisho namba 5 kinaonyesha mchanganuo wa hizo taarifa zote zilizopokelewa. Vile vile katika jukumu hili la kupambana na rushwa tumefanya pia jukumu la kuendesha mashtaka au mashauri dhidi ya watuhumiwa wale ambao sasa tumeshachunguza tukabaini kwamba wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Kiutaratibu tunapeleka kwa mwana. Ndio maana nasema tumeendelea kutekeleza majukumu haya sasa ya kuendesha mashtaka yanayohusiana na makosa ya rushwa. Na katika kipindi hiki cha Oktoba mpaka Disemba, mashauri mapya 4 yalifunguliwa mahakamani na mashauri matatu yalimalizika. Kati ya haya matatu yaliyomalizika, Jamhuri ilishinda yote matatu, hakuna moja tuliloshindwa, tumeshinda yote matatu. Nadhani hilo nalo ni jambo zuri. Washtakiwa watatu katika haya washtakiwa watatu walitiwa hatiani, na kati ya hao watatu mmoja alifungwa miaka 20 kwa makosa ya uhujumu uchumi. Yuko Nachingwea anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 20. Mahakama ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi imemtia hatiani Omari, jina lake anaitwa Omari, jina lake anaitwa Omari Ntauka kwa makosa ya uhujumu uchumi na kuisababishia hasara serikali ya shilingi milioni mia, laki tano, I mean milioni tano, sorry, milioni tano, 5,602,100 kwa kuiba kilogramu 1855 za ufuta alizokabidhiwa na wakulima katika tawi la Chilonji kwa msimu wa ufuta 21/22 wa chama cha ushirika AMCOS inayoitwa Rweje. Ilielezwa mahakamani hapo kwamba mshtakiwa akiwa karani wa Rweje AMCOS kwa makusudi kabisa alisababishia hasara chama hicho cha msingi ya shilingi 5,602,100. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 21147 ya mwaka 2024 ambayo ni ya jinai dhidi ya Omar Ntauka iliongozwa na Mheshimiwa Neema Muhelela ambaye ni hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Nachingwea, ofisi ya TAKUKURU Nachingwea. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo ilitolewa hukumu Novemba 11, 2024, kosa la kwanza lilikuwa ni la kuisababishia mamlaka hasara kinyume na aya ya 10(1) ya jedwali la kwanza na kifungu cha 57(1) na 60(2) vyote vya sheria ya uhujumu uchumi sura 200 marejeo ya mwaka 2022. Kosa la pili lilikuwa ni la wizi kinyume na kifungu cha 271 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa amehukumiwa kwenda jela miaka 22, na kumbe mimi nisema 20, ni 22. 22, ambapo katika kosa la kwanza adhabu yake ni miaka 20 na katika kosa la pili amehukumiwa kwenda jela miaka 2. Lakini kwa kuwa adhabu zote zinaenda pamoja ndio maana nikasema 20, sawa eh? Na kati ya mashauri ambayo yalikuwa yanaendelea mahakamani kwa kipindi hicho, nimesema manne mapya tulifungua, matatu yakamalizika na yote tukashinda, lakini vile vile tulikuwa na mashauri 10 ambayo yanaendelea mahakamani kwa kipindi hicho cha kati ya Oktoba mpaka Disemba. Katika robo hii ya tatu ya mwaka, yaani Januari mpaka Machi, kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya kudhibiti vitendo vya rushwa, lakini vile vile ufuatiliaji wa rasilimali za umma ambayo iko kwenye miradi ya maendeleo, hasa ile ya miradi ya maendeleo na ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao watabainika kufuja mali hizo. Aidha, tutashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa ili kuwafikisha mahakamani wale ambao watakuwa wamebainika kutenda makosa ya rushwa na hivyo waweze kwenda kujibu makosa waliyoyatenda. Vile vile mkoa wa Lindi tunatarajia kuongeza juhudi za kuzuia rushwa na kuhamasisha wananchi, kuhamasisha ushiriki wa wananchi kupitia nyenzo mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vile vipindi vya redio tunavyorusha kila Ijumaa Redio Mashujaa, lakini vile vile tutaendelea na programu za uelimishaji wananchi katika mikusanyiko mbalimbali. Tutafanya warsha za wadau, tutajadili matokeo ya chambuzi za mifumo zitakazokamilika ili tuwekeane sasa maazimio na wadau namna bora ya kuziba mianya ya rushwa ambayo itakuwa imebainika. Vile vile tumejipanga kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki kuendelea kuwashirikisha wananchi ambao ndio wanufaika wa programu hii ili waweze kuibua matatizo au huduma ambazo wanaona zinasuasua katika maeneo yao, na hivyo kero ambazo zitakuwa zimebainishwa tutazifanyia uchambuzi na wenye sekta husika watatoa majibu na au kuzipatia ufumbuzi kero ambazo zitaainishwa. Kwa kuzingatia kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi, mkoa wa Lindi imejipanga kuelimisha wananchi kwa maana ya wapiga kura ili watambue thamani ya kura zao, lakini vile vile watambue wajibu wao wa kuhakikisha wanazuia vitendo vya rushwa, lakini vile vile watambue wajibu wao wa kushiriki kuomba kuchaguliwa katika zoezi la uchaguzi na kufuatilia taratibu za uchaguzi kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu zilizoelekezwa za uchaguzi mkuu ambazo ndio dira yetu ambayo imewekwa katika sheria ya uchaguzi. Wito wetu kwa wananchi wa mkoa wa Lindi, tunawashukuru sana nyinyi wananchi wa Lindi kwa kuendelea kutuunga mkono katika mapambano haya, na hasa nyinyi waandishi wa habari, tukiwaita mnakuja mnatusaidia hizi habari ambazo tunazitoa mnazipeleka kwa wananchi, wanaweza kujua sasa ofisi yao inafanya majukumu gani. Na hivyo mimi binafsi niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa ushirikiano ambao mnatupa Tunaona ni ushirikiano mkubwa na tunaomba uwe endelevu. Ninawaomba vile vile wananchi wote na wadau, mkiwemo nyie waandishi wa habari, muendelee kutuunga mkono kwa kuzuia vitendo vya rushwa visitokee katika maeneo yetu, au pale ambapo unaona vitendo vya rushwa vinatokea, basi usisite au kanyamaza, tupe taarifa tuweze kufanyia kazi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.